Tawala, tawala Bwana, tawala, tawala Yesu, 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 tawala, uhai wangu tawala, tawala Yesu, tawala, tawala Bwana, tawala, tawala Yesu.
Oh yes. Nimeona mpaka yani sasa mpaka sasa roho ameshuka vipi mpaka macho yamefungwa sasa ni tawala tawala yani. Karibu karibu sana mamu.
Asante.
Tawala ni wimbo wako wa kwanza kwenye album.
Ndio.
Hii kwaje?
Ilifika mahali nikawa nimefika mwisho, nikakumbuka Yesu yuko na ni
Mwisho wa nini? Mwisho ulifika mwisho.
mambo yalikuwa mengi, changamoto, ugonjwa, challenges mingi sana.
Aha.
Nikakosa tumaini, nikakosa mwelekeo, lakini nikakumbuka Yesu yupo. Nikaona ni yeye tu anaweza tawala, na Yesu akitawala, ametawala kila jambo na ametawala kila kitu. Ndiposa nikaimba huo wimbo, Yesu atawale, atawale maisha yangu, atawale watoto wangu, atawale hata maisha ya ule mwingine ambaye alikuwa anapitia yale Betty alikuwa anapitia.
Amen.
Amen.
Amen. Napenda sana ulivyoanza pale ambapo unavyoanza na hallelujah something. Yes, I like it.
Haleluya.
Yani aha,
Tawala Yesu ndani ya moyo wangu. Tawala, tawala Yesu.
Praise God.
Amen.
Ninapenda sana kwanza yani ulivyoanza sasa na ilifanya kazi nzuri.
Amen.
Ilifanya kazi nzuri sana.
Amen.
Tuzungumza kidogo kuhusu huduma unayofanya kanisani na wamama.
Tukianza nilisema mimi ni mama kiongozi. Church of God, mama kiongozi huitwa mama kanisa.
Aha.
Na ninaongoza wamama wenye umri mkubwa kuniliko. Nashukuru Mungu kwa hicho kibali. Na shukuru Mungu kwa vile wako tayari tufanye kazi pamoja. Licha ya tofauti ya umri, wako karibu na mimi na wako tayari kuelekezwa.
Okay. So ni kitu gani ambacho we nyinyi, vitu gani ambavyo nyinyi hufanya ama wewe huwaelekeza kwa kufanya kitu gani?
Jambo la kwanza, nimewaleta pamoja. Huwezi hudumia mama mmoja, lazima uwalete pamoja. Licha ya umri, ukabila, tofauti zao, unawaleta pamoja. Jambo kubwa ni kwa ajili ya maombi. Tunakuja pamoja kwa ajili ya maombi, tunakuja pamoja kwa ajili ya kutembeleana. Indoor fellowship. Kila wiki tunakuja kwako, tunaenda kwa yule mwingine, tunafunzana hata kazi. Apart from the church, a mother, a woman has other responsibilities. Unajua tena hatuwezi potelea kanisa nyumbani kuharibike. Tunafunzana juu ya usafi, tunafunzana juu ya kulea jamii, kutunza mume, kutunza watoto. Mahali mtu alisema charity begins at home. Huwezi wacha mume njaa ukuje kanisa. Pikia yeye chakula, mtoke wote muende kanisa. Hakuna vile utasema unaabudu Mungu na nyumbani kumesambaratika. So tunafunzana jinsi ya kulea nyumba zetu, jinsi ya kulea watoto wetu na jinsi ya kuinua huduma. Huduma wa ambao Mwenyezi Mungu ametupa tufanye.
So generally that's what you do. Kuna miradi yoyote ambayo mumewahi kuanzisha kama kuwasaidia kuanzisha kama wamama? Yes.
Yes.
Kuna mradi tumeanzisha hasa unahusika wamama wa district, na tulianza kama mchezo, mradi wa kununulia kila kanisa viti. Tunafanya kama mzunguko, merry go round. Every month tunaenda kanisa fulani, kuna kiwango ya pesa kila mama anatoa, tunawacha viti, hesabu ya yale matoleo tulipata. So far tumeenda round ya kanisa zote, kila kanisa iko na viti na hizo viti ni kala moja. Kwa hivyo tunafurahia, hasa mimi I'm proud. Wamama walisikiliza na tukafanya kwa vitendo. Kila kanisa iko na viti, hazina yetu sio zero. Hata tukikualika tutaenda kuanza kukopakopa ama kuomba mgeni wa Magharibi TV anakuja. Tuko set.
Yani hapo kulala nalala, nalishwa, nanyweshwa,
Unakula, unakunywa, na unarejeshwa.
Hivi ndivyo wanavyosema.
Ndivyo.
Courtesy of wamama wakiongozwa na mama yetu Betty Jairus, kiongozi mwenyewe.
Yes. Betty. Yes. Yes.
Hivi ulifanyaje ndio ukawapa hili wazo?
Tulikaa tukaona hatuna mbele, hatuna nyuma, na kanisani tunaitwa tu wamama. Tukaona isiwe tu jina kuitwa mama, ikawa tufanye kitu yenye itainua that name mama, na hilo jina kuendelea, tukaona tuanzie kwa vyombo, kwa viti, na hiyo ni kwa makanisa. Kanisa langu binafsi tumejaribu. Hatutoi vyombo nyumbani, tuko na vyombo za wageni, tuko na viti, tuko mbele, tumejaribu. Mbali tumetoka,
Napenda unaposema tuko mbele, tumejaribu.
tumejaribu.
God bless you mama. God bless you mama.
Amen. Amen.
Now, a text has just come in, eh? A text has just come in. And sijui utamsaidiaje, sijui unaweza msaidiaje huyu ambaye unavyokuwa unaeleza kidogo, na mama amesikia kwamba Mama District, amesema kwamba Mama District napenda unisaidie, na mimi nataka kuileta kama ilivyo tu. Mama District napenda unisaidie. Hivi anafanya kazi mbali, nimesikia kusema kwamba mume wangu anafanya kazi mbali. Mnahakikishaje kwamba penzi lenyu linadumu ili hali wakati hamko karibu na mwingine? Mnafanyaje kuhakikisha kwamba penzi lenyu linadumu wakati ambapo kila mtu yuko mbali na mwingine? Ushauri wako Mama District.
Kwa hakika, kwanza kabisa mimi mwenyewe mume wangu ako mbali, sio Nairobi, sio Mombasa, ako nje ya nchi, na tunaishi, penzi liko pale pale, kwanza liko juu. Jambo la kwanza ni trust, sijui kwa Kiswahili trust, kumwamini, kuaminiana.
Yeah, kuaminiana.
Kuaminiana ikiwa penzi litakuwa kama la jana, kama la siku ile mlijuana. So for me, I base on the trust. Tukishaaminiana, tunajuliana hali. Singoji aulize nililala aje. Nikiamuka kutayarisha watoto lazima nimwambie good morning. Akiamka akute aji, unajua kuna wamama wanakaa tu, waambiwe ulilala aje, unafanya nini? Mama anaona ni yeye wa kuambiwa. It is a two way. Ambiwa uambiwe. Kwa siku tunaongea kila wakati. Kabla tulale lazima nieleze siku ilikuwa aje, watoto wako aje, na lazima aongee na kila mmoja wetu kwa simu. Anatukumbusha hata kama tumefanya evening devotion. Na kila wakati hiyo simu tunaweka kwa video. Video unajua, unaniona na kuona. So even if he's away, he's right there with us every day.
Wow.
And so jambo muhimu, jambo kubwa ni kuaminiana. Yeah.
Ndiyo ushauri anayotutolea mama yetu ya kwamba anamjibu mama yetu ambaye amekuuliza swali, je, mnafanyaje ulivyosema kwamba mmeo yuko mbali na wewe, unafanyaje ili kulisitiri penzi, ulisitiri kuweka ule upendo na udumu kabisa? Na asema kwamba kuaminiana ni jambo la kimsingi zaidi. Kuaminiana ni jambo la kimsingi sana ukitaka kudumisha penzi katika nyumba na lidumu zaidi. Hivi basi napenda kusemaje? Umesema kwamba liko juu zaidi saizi. Yani hata haliko pale pale. Mapenzi yenu na upendo wenu mmoja kwa mwingine uko juu zaidi. Na wakati mnapigiana simu ni video inatamba ku. Yaani mnamuona alivyo, anawaona mlivyo. Anazungumza na kila mmoja. Aha. Ni majukumu yepi, ni yepi ambayo umewahi kukumbana nayo katika wewe kuwa kiongozi wa mama? Hasa tuseme katika nyanja, katika kiwango cha wilaya na katika kiwango cha kanisani. Lile ambalo umewahi kukumbana nalo, masuala ambayo pengine amekuwa akija kwenye meza yako mara si moja.
Changamoto ni mingi, hasa kwa wamama. Na unajua ukiwa kiongozi lazima uwalete pamoja. Unakuta mama fulani alikosana na huyu, usiwe upande wake, lazima ubaki katikati, uwe neutral. Na mara mingi unauliza Mungu, leo nitafanya aje? Huyu amesema huyu ni mbaya, huyu amesema huyu ni mbaya.